Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize aliweza kualikwa kule Kenya kwenye show ya Burna Boy. Kama unavyojua Burna Boy alifanya show yake kali pale Kenya. Sasa wengi wakawa wanajiuliza ni kwa nini Harmonize hajapanda kwenye stage na kwa nini haja participate katika show ya rafiki yake Burna Boy. Ni kitu ambacho wengi wameweza kujiuliza, lakini amefunguka na kusema kwamba kila kitu kilikuwa kiko organized, sio mambo ya uswahili uswahili kwamba wewe panda njoo bwana njoo uimbe, hapana. Yani kama hujafanya rehearsal na vitu kama hivyo huwezi kupanda kwenye stage. Sasa mambo mengi yameweza kutokea na mengi yamezungumzwa kupitia media mbalimbali, lakini hapa Mkubwa Media nimeweza kufuatilia kwa kina na nimegundua ni kwamba Harmonize ni kama alidharau hiyo show, yani hakujiandaa ipasavyo. Unajua kwenye show unatakiwa ujiandae kiakili, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine unatakiwa ujiandae kiakili na kuhakikisha kabisa kwamba mambo yako kichwa chako kimekuwa focused na hiyo show. Sasa yeye alialikwa na show na Burna Boy. Sasa kilichotokea ni kwamba hakufanya sound check. Sasa kutokufanya sound check bana kumeweza kuzua gumzo kwa sababu kwa nini hujafanya sound check? Kwa hiyo akazuiwa kufanya show. Kwa sababu tunajua aliwahi kufanya kazi na Burna Boy katika ngoma ya Kainama. Ilikuwa ni ngoma kali ambayo pia hata Diamondplatnumz naye pia alikuwemo mule ndani. Sasa akaweza pia kumshukuru Burna Boy kwa treatment na vitu kama hivyo, wameweza kuzungumza mambo mengi, lakini hilo ndio lilikuwa kubwa ambalo limefanya Harmonize ashindwe na ameweza kutoa sababu aweze kushindwa kuperform katika show ya Burna Boy. Sasa baada ya kuweza kutoa sababu zake, mashabiki waliweza kutokea na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na Harmonize. Ya pengine labda alikatazwa na pengine alifukuzwa. Mmoja kaandika, shida mwana na shobo sana bana, sio level zako, umeunguza nauli yako. Maana yake ni kwamba kutoka Dar es Salaam na mpaka Nairobi, kiukweli ni kama imeunguza nauli. Amesema hivi, huyu anaongea na Wakenya au sisi wa TZ? Amesema sisi mtu anajua na hadi na mama yake ambaye ni kama manager yake, anasema shobo. Amesema tofautisha kujuana na kusalimiana ni shobo. Kama angekuwa anamjua basi huyo mama yake ndio manager yake wangempa nafasi ya kuperform. In short havikuwa kwenye ratiba. Amesema yani unataka kusema bana hamjui Harmonize au sijakuelewa. Amesema wanajuana kitambo, ila sasa bana amekuwa mkubwa sana kimuziki bro. Hata Mkonde alikukiri kwamba bana sasa hivi ni mtu mkubwa, tunaongea naye kwa manati sana. Kwa hiyo mwamba hajaalikwa, kajibeba mwenyewe kumpa support, ndio maana hata jukwani hajapanda, hakuwa sehemu ya ratiba hizo, sio shobo mzee. Angesema kwamba shida yake huyu jamaa kila mtu anajipendekeza. Sema Harmonize ana Kiingereza cha mikwala muone. Amesema shida sio hizo, shida show kukataa. Amesema alienda kama shabiki wa bana tu, aache kujitetea. Amesema aache kelele bana, aperform kwani alialikwa Sauti Sol waliperform kwani walikuwa sound check. Kuingia tu mama Burna Boy alikushangaa Bien akakushika mkono. Amesema kwamba yule Pozia asione hii tu maisha, yani Willy Paul asione hii tu maisha. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.